Mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo unaona tuko kwenye bajaji na dereva ni dada yetu hapa. Nataka tufahamu vitu vingi sana kutokea kwake. Dada, habari yako na hongera kwanza.
Asante.
Hii shughuli ya bajaji ulianza lini?
Miaka 5 sasa.
Miaka 5 sasa. Na uliwaza nini pengine mpaka ukawa ukasema bado natamani siku moja nije niendeshe bajaji?
Yaani niliwaza kusema, yaani tuseme hobi ya udereva ilikuwepo. Umeona?
Yeah, okay.
Nilipozaa mtoto wa kwanza na wa pili, nimwambia baba nimbe niende VETA. Nimwambia wakati niko kwa mzee bado. Mzee akaniambia hapana.
Una mzee kwa maana ya baba?
Baba. Akaniambia utajifunza upishi. Nikamwambia baba hapana. Mimi nataka niendeshe. Na kweli. Yaani chombo cha kwanza kukitumia mimi ilikuwa boda boda.
Kwa boda boda umepiga?
Boda boda. Kwa nikafikiria tu nikaanza. Ndio mpaka saizi naendesha bajaji.
Kwa baba alikuruhusu uende VETA kusomea udereva?
Baba alinikatalia. Baba alinikatalia. Baada ya muda tu nikaamua kwenda, yeye ndo akawa anasikia, mtoto wako dereva. Yeye ndo anasikia. Kabla si, yani hata kama nilikuwa nataka niende nyumbani kwake kama ni pale, kwa siwezi kumsogezea bajaji au nikapaki karibu na yeye, naweza nikaiacha mbali nikaenda kwa mguu.
Karibu na nyumbani mbali, afu ukaenda kumsalimia yeye.
Baadaye alivyokuwa anasikia kwa watu akazoea zoea, ndio nikawa nafika mpaka ndani. Kwa hiyo yani ile roho ya kwanza roho ikawa ikamjia kusema, kwa kaa nikitaka kutoka inabidi yeye ndo aniangalie natokaje. Maana nyumbani kwake panaingia hivi. Kwa hiyo angalia anasimama, angalia magari, kuna njia panda zilizokwenda za magari.
Kwa anasimama anaangalia magari ba pita pita twende.
Twende. Nikamwambia haya. Ndio mpaka saizi tena akaja akanipa ushauri.
Yeah.
Akasema kwa sababu ulipata leseni bila kusoma inabidi ukasome. Kwa hiyo nimemaliza VETA, nimemaliza juzi. Nimemaliza ilikuwa Ijumaa, kitu kama hicho Ijumaa, kwa nikawa nimemaliza VETA.
Okay.
Kwa hiyo nikataka nipate C1 niweze kuendesha hata Costa.
Kwa hiyo ndoto zako ni kutoka kwenye bajaji kwenda kwenye magari makubwa ya abiria, Costa, mabasi.
Ndio.
Oh. Kwa nini Costa na mabasi na si malori na vitu vingine?
Hamna, sasa tumeshakuzoea hizi za biashara ndo. Manake
Piga. Sawa, tuzungumzie toka umeanza kuendesha bajaji mpaka hapo ulipo, mpaka saizi ulipo, ni mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata?
Mafanikio niliyopata ni makubwa sana. Nina uwanja ila bado sijajenga. Nina mtoto namsomesha, yuko boarding, anasoma 1,400,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Umeona? Nina mtoto tena wa kiume ana gereji ya bajaji. Wa kiume wa kwanza.
Yaani una mtoto wa kiume ana gereji ya bajaji. Kwa hiyo bajaji yako ikiharibika unaenda kumuungisha mtoto. I say, sawa, bado unakaa kwa baba, unakaa kwako ama familia, mume namaanisha?
Nakaa kwangu. Nakaa kwangu.
Wewe na mume wako.
Mimi na mume wangu.
Okay. Ipi nafasi yako katika kuchangia maendeleo ya familia yako?
Yaani ni nafasi yangu ya kuchangia maendeleo yangu ambapo labda anyway babangu anaweza kama amekosa. Yaani najitahidi kwa sababu pamoja na pilika pilika zote za hapa mjini, yeye aliwabeba sana watoto zangu. Na bado wengine bado mimi niko kama mimi, watoto wako kule kule. Kwa hiyo na yeye inaweza nikapigiwa simu huku tumepungukiwa kitu fulani, kwa ni haraka faster.
First unaenda.
Faster naenda, lazima niende haraka haraka sana.
Okay.
Kutegemea mimi kama mimi. Na kingine huwezi ukatamani ama starehe kabla hujaangalia watoto.
Ujiangalia watoto.
Inakuwa sio.
Okay. Yeah, okay. Sawa, mimi nataka nifahamu shughuli hii unavyoifanya, mko wanawake wangapi ambao mnaendesha bajaji kwenye chama chenu hichi?
Tuko kama 10 hivi.
10. Tuzungumzie wewe. Ni wanawake wachache sana ambao wamethubutu kufanya shughuli ambayo unaifanya wewe. Ni changamoto gani kubwa ambazo huwa unakutana nazo katika shughuli zako za kila siku?
Ni nyingi tu, anaweza akapita kijana mbele yako akakutukana, lakini kwa sababu ni kazi huwezi kuchukulia hasira. Umeona, huwezi kuchukulia hasira. Ni nyingi tu kwa sababu tukutana na vijana. Umeona? Unaweza ukatoka umekosea kidogo amekutukana, au umekosea kuingia kwenye, yani umechelewa kidogo kukata kona amekutukana. Kwa hiyo unafika stendi, unafika yani ukishaamua kuwa mimi niwe dereva unavumilia na kila kitu.
Kila kitu.
Unavumilia na kila kitu.
Hayo ni manyanyaso ya kawaida ambayo dereva yoyote anakutana nayo, ama kuna yale manyanyaso ambayo kwa sababu tu ya wanamke wako ndio unayapata, kwamba ungekuwa mwanaume usingekutana nayo? Ni yapi hayo ambayo unakutana nayo barabarani?
Ndio ni hayo hayo kusema kuwa naona mimi ni manyanyaso ya kawaida, kwa sababu ni kawaida dereva mwenzio yaani umemkosea kidogo akakupa tutusi basi.
Lakini hayo hata dereva wa kiume angeweza kuyapata. Tunataka tufahamu yale ambayo usingekuwa mwanamke usingekutana nayo.
Yaani nisingekuwa mwanamke nisingekutana naye. Ah, swali gumu. Swali gumu. Nisingekuwa mwanamke
Yaani kuna yale mtu anakubagua kwa sababu tu wewe ni mwanamke, kwamba asingeweza kumfanyia jambo hilo mwanaume.
pale pale napoweza nikawa nimempakia, sijajua. Unajua mtu anapoingia kwenye bajaji huwezi kujua kumbe kalewa. Baada ya kukupa hela anaanza kukusumbua, anaanza kufikiria. Yaani lazima utafikiria kusema huyu amenizoea huyu. Yaani angekuwa mwanaume angenifanyia hivi. Kwa hiyo inafika sasa hiyo issue tunakuwa tumeshaizoea, kwa sababu unaweza kupakia mwingine huwezi kujua ameingia, amelewa. Umeona? Au ameingia ni mgomvi. Kidogo tu wewe pita huku pita. Yaani anakuwa kama yeye anakuelekeza wewe si.
Okay.
Anakuelekeza wewe mbaya. Huyu angekuwa mwanaume angeelekeza.
Singeelekeza.
Asingeelekeza, angekaa kimya. Wewe unafika sasa unatulia.
Ishawahi kutokea ukampeleka mtu kwa viongozi wako kwa sababu tu amekufanyia kitu ambacho sicho barabarani, ambaye ni dereva mwenzio?
Ndio, lazima nije nisaidiwe. Maana kuchukua jukumu la kusema wewe kama wewe uchukue jukumu. Kwanza tunajifunza mengi kwanza. Sisi tuna uongozi wa bajaji. Siwezi kukimbilia mimi kwanza nikakimbia eti umenikosea niende polisi. Hadi kule watakwambia kuna uongozi, nenda unaanzia hapa. Wao ndio wanajua jinsi wanatuita, wanajua jinsi ya kutupatanisha.
Mara mwisho umempeleka dereva mwenzio, nafahamu, najua alikuwa wa kiume, kwenye uongozi, ilikuwa ni kwa ajili ya jambo gani? Alikufanyia nini?
Mimi sijai kuja na wa kiume, wa kike ndio nakuja nao. Wa kiume bwana wana roho ya huruma sana tunaoishi nao sisi.
Kwa hiyo humu barabarani wa kiume kidogo wako sambamba na ninyi, lakini shida iko kwa wanawake wenzenu.
Shida iko kwa wanawake wenzetu. Shida iko kwa wanawake wenzetu. Wanaume hapana.
Na shida sasa inakuwa nini?
Sijui tu.
Hivi ni kweli wanawake hamwezi mkakaa sehemu moja kwa muda mrefu?
Hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Ila mwanaume na kujua bajaji sio kwa nilikaa na wanawake au nilimfuata mwanamke ndo akanisaidia.
Kwa nini?
Hao wa kiume.
Wa kiume. Kwa nini hamwezi kukaa muda mrefu?
Si wanawake tuna tabia moja. Amepata yule bwana. Yaani ile kusema labda nawe utachangamana ili nao upate. Lazima utaweka roho ya wivu.
Sasa wivu hata kwa mwanamke mwenzio kweli jamani?
Hiyo lazima.
Kwa tafsiri yake ni kwamba mwanamke yuko tayari mwanaume apate, mwanamke mwenzie akose.
Ndio. Mwana unaweza uka umemwambia mara mbili mara tatu, naenda. Bwana unaenda. Ni yule akusema acha nimtie moyo mwanamke mwenzangu, lakini kuna mwingine unaenda, unaenda. Afu unakwenda, lakini mwanaume na njia moja anaingia kwenye kwa mwanaume anaingia.
Ni kwa sababu hamuaminiki, labda ana wasiwasi, labda unaweza kumwangusha.
Kuna mwingine anaweza kaa na roho ya wivu tu. Anaweza kaa na roho ya wivu. Sasa kama nimeendesha miaka 5, baba anaifahamu vizuri. Ni roho ya wivu tu.
Tafsiri yake ni kwamba madereva wengi ambao wewe unawapakia ni wa kiume tofauti na wanawake.
Ni wa kiume. Na tena ni wa kiume tena, hata ukiwakuta hata kama wakiwa watano watapagatana, mradi tu wa kusupport mwanamke. Mwingine akaanza kaanzisha mara sasa, umejitoa. Ungekuwa kama yani anaweza kaika mfano kwa mke wake. Kwa mke wangu, mwingine anakupa hadi namba, mfundishe mke wangu. Yaani unajikuta wewe mwenyewe unampigia simu, vipi mambo? Kama vile unamjua, lakini mume wake ndo akakupa namba, mwambie mke wangu. Ndio haya au akakuwa analetea sasa kuna wana yani mimi mwingine sasa, mimi na mwanamke kina ananisumbua, yani si kazi nyingine hajaziona. Umeona? Kwa hiyo yani hiyo lazima ndio hivyo.
Sawa. Toka umejiunga na chama hichi cha bajaji, ni manufaa gani ambayo umeyapata?
Mengi tu.
Mengi tu.
Mfano.
Maanake kwa mfano kama saizi nimekaa hapa sina bajaji. Umeona? Najua tu nikimwambia mwenyekiti mimi sina bajaji. Bajaji si zinakuja zisajiliwa hapa. Kwa atanishtua. Tumaini, kuna bajaji hapa. Umeona? Kwa anaweza kanishtua, anajua uzoefu wangu. Anaweza kama mtu mwingine anakuja na bajaji yake mpya anataka isajili, yeye ndo atakuwa kwanza kumwambia kuna dereva yupo hapa, lakini taarifa zikifika kwao na matatizo wanatakiwa wajue hao.
Chama.
Takiwa kijua.
Mbali na hilo, chama kimekusaidiaje wewe mpaka kufikia hapa?
Chama kimenisaidia maana kuna hela zipo. Kama chama kuna hela zipo zinatusaidia sisi. Tunaenda anyway, nimepata matatizo naweza nikakimbia, mwenyekiti nisaidie, mwenyekiti ana uongozi wake. Nisaidie, kuna moja mbili tatu. Wakaniazima nikatatua tatizo langu. Kwanza tuna sakosi yetu.
Okay, sawa. Ipi rai yako sasa kwa wadada wengine ambao wako zao nyumbani tu, hawajaona shughuli nyingine za kufanya, kazi yao ni kupaka kucha asubuhi na kwenda, siku hizi vijana siku hizi wanasema kwenda kudanga.
Kudanga hiyo sio kazi, kudanga sio kazi. Waje waangalie wajue tunafanya nini wenzao. Hata kama wananisikia saa hizi wanitafute tu, mi nipo tu. Wajue tunafanya nini.
Okay. Asante bana, mimi naitwa Saugori, tumekutana na dada yetu na umeweza kufahamu vitu vingi sana. We dada ambaye uko nyumbani umekaa zako umenyosha miguu juu unasubiri uletewe, baadaye unaanza kusema ananinyanyasa kwa sababu ananipa kila kitu. Kwa nini usije huku ukaendelea kujishughulisha? Endelea kusubscribe Umoja TV, kuna vitu vingi sana vya kuweza kufahamu. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, na sasa wametangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Tembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools. Sagod, na asante sana kwa Peace Matthew ambaye amesimama pale nyuma ya kamera. Unaweza kuwasha kidogo tukatoka. Ndio tunaondoka hivyo jamani. Au sio? Hoya.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.